Honorable members, we are not going to have cities. We can look around right now. When you go to Mathare, we have Lower Muthaiga. No longer they are called Mathare. They say we are coming from Lower Muthaiga. Go to Kibra, the same. So I want to call upon you to come aboard and support our honorable member from Mathare sub-county to be able to make sure that this bill goes through. Thank you very much and God bless you much.
Kibra is Lower Karen.
The house.
Yes, Association of Kenya here with us. Where are they? Because they are only three and it's a very short submission. Raise our issues incomplete.
Yeah. Are they?
Hawa mmekatika already. My name is Dr. Moses Okono. Today, as a Unified APBET Schools Association of Kenya, we are here to submit a memorandum for the Basic Education Act Bill Amendment 2025 before the Education Subcommittee in Parliament. And indeed, it has been a great honor that we are seeing a light at the end of the tunnel for the APBET schools, which are the schools in the informal settlements in this country, which have never been captured in the education framework, and more specifically in the Education Act 2013. As APBET schools, they have been facing so many challenges, and critically, it has been about recognition and funding, because there's been a disparity in terms of supporting the education of these learners in the informal settlement. We are on the roadmap of making sure that now we are legally recognized as schools who are neither public or private, and we want a mention of a framework and a policy which will exactly now recognize the APBET schools or the informal schools in this country. And that is why we were here to make our submission. Okay. There have been those challenges of some of the duty bearers having intentions to close the APBET schools in the informal settlements, but we as an association, we have been standing firm to make sure that we advocate and lobby for better policies for these schools in this country. Yeah, now that this bill has reached the participation stage, we shall have more stakeholders making submissions in favor of this bill, and we're looking forward for the bill to go to the second reading, and eventually we shall see it being assented to a law at the end of the year.
Kwa majina naitwa Christopher Barasa, ni National Secretary wa UASA Kenya. Siku ya leo tumekuja, ukituona hapa sisi tuko viongozi kutoka sub-county zote za Nairobi. Tuko na Kamukunji hapa, tuko na Makadara, tuko na Kasarani, wote tumekusanyika hapa. Tulikuwa tumekuja kusubmit bill amendment memorandum ambayo ina support bill basic education bill ya 2025. Haya mashule yamepitia changamoto mingi sana. Changamoto ya kwanza ni recognition, hazijawahi kuwa kutambulika, hazijatambulika Kenya hii. Ukiangalia vizuri, research inaonyesha kwamba 70% ya haya mashule yako katika mitaani kama Mathare, yako Kibera, yako kule rural areas, ziko kule Mombasa, Mukuru kwa Njenga, zimejaa. Na watoto wengi wa Nairobi wanasoma kwa haya mashule. Lakini wamekuwa wanapitia changamoto ya kwanza, serikali haiwapatii pesa ya kusupport hao watoto waweze kusoma. Na sheria inasema ya kwamba every child has a right to education. Sasa unapata hao watoto wanahangaika. Hao watoto hawawezi apata accessibility ya kuweza ku benefit kutoka grants. Number two, registration. Unapata sheria inasema ya kwamba ati ya kwamba kurejesha shule kama hii Mathare ama Mukuru kwa Njenga, lazima shule kuwa na title deed. Kusema ukweli, hii Nairobi tutatoa wapi title deed ndio hayo mashule yaweze kuwa registered? Ndio posa tumekuja kusupport ambaye ni sponsor wa hii bill, Honorable Anthony Oluoch wa Mathare, ndio tuweze kuendelea hii, kuweza kuhakikisha haya mashule yetu yanatambulika, yanakuwa supported na national government. Kuna ufanisi kwa sababu bill imeshaenda first reading, Sasa inaelekea public participation. Vile tunaangalia maneno, kuna mambo mafanikio inakuja. Wito ya serikali kueleza kwamba kuna watoto wengi katika mitaa. Shule ya public peke yake ziko 256 na haiwezi beba watoto milioni 3. Ukipiga hesabu huwezi beba watoto shule milioni 3. Watoto wengi wako kwa hii mashule ya mitaa ambazo zinaitwa APBET schools. Serikali ikuje partner na sisi tuweze kutembea pamoja, watoto waweze kupatiwa quality education, na pia hiyo mashule waweze kupata support, kuweza kusupport hii new curriculum ambayo inaitwa CBE. Kulikuwa na tishio kwa sababu kitu ambacho tumekuwa tunapitia kama ABET ni hiyo recognition. Unapata maafisa wengine hawatambui haya mashule. Tumekuwa na changamoto, unapata watu wanasema haya shule tutafunga. Ukifunga ufungi shule, unafungia watoto kwenda shuleni. Sisi tunasema kwamba watoto wasome. Shule ni hao watoto wa mitaa tunawapata kwa street. Siku hizi ukiangalia street ya Nairobi upati watoto. Hao watoto wamejaa sasa katika mashule yetu. Ukisema unaenda kufunga hayo mashule ni kusema kwamba hao watoto warudi kwa street ama wahangaike na waendelee kuhangaika katika mitaa hiyo ya Mathare. Vile tunasema ukiangalia katika 2003 wakati Mheshimiwa Kibaki, Rais Kibaki alisema free and compulsory education. Watoto wengi walikimbia katika hiyo mashule za public ambazo ni chache wakajaa. Wakati walijaa tena mara moja hiyo hiyo research inaonyesha watoto wakarudi kwa hizo mashule zetu. Inamaanisha kwamba shule za public peke yake haiwezi accommodate hawa watoto wote ambao wako kwa mitaa. Lazima tukue na suluhu ya kuhakikisha kwamba hawa watoto wanaenda shule, ndio tukue na transformative na tuweze pia kuweza kuachieve hiyo vision ya 2030.
Is Dr. Paul Wanjohi. I'm one of the national officials of PUASA Kenya. Our teachers are not sleeping because we have a system which is lagging and having a lot of problems because wherever they want to onboard the learners, maybe they want to select for the schools, the junior, the senior school for these children, the system is not working. And across the country, everybody is crying. Why have we or had we not as a ministry prepared for such? We are actually calling the NEC and the Ministry of Education to address this matter because, one, sometimes schools log in and they find that their learners are missing. Number two, you find that to onboard a learner, it takes like 2 hours. If a school has 300 candidates, that means a whole week. And we are told that there is a deadline of 15th of this month. So we want that one to be handled.